Inapiga kwenye room kulight ile room space, kuondosha hizi noise. Picha zinakuwa na noise mara nyingine. Sasa ku kill noise unatumia fill light.
Mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji Zanzibar ambaye pia ni mkufunzi wa mafunzo yanayoendelea hapa ZBC amewaambia wasanii kwamba katika kuzalisha filamu zenye kiwango ni vyema kwa msimamizi mkuu wa filamu akaandaa mwenendo mzima wa kazi kimaandishi, huku akizingatia swala la mashirikiano kwa wenye mamlaka katika maeneo yanayokwenda kurekodi filamu zao.
Unapoonana na sheha unamwambia, unamweleza sema nataka kupiga picha kwa wakati huu hapa hatuhitaji watu kupita pita. Sheha anajua aongee na nani. Lazima mumuombe, hamna budget. Ukiwa na budget unamlipa sheha na unawalipa watu wa pale pale mtaani wa kuzuia crowd. Usije toka na watu wa nje ukenda pahala ukasema hao ndio wazuie crowd, utapata shida tu. Siku zote watumie watu wa pale pale wanaofahamika, wanaojulikana. Mtu ambaye kijana ambaye anaweza kumsimamisha mzee au kumsimamisha kijana mwenzake akamwambia, pita kwa huku kwa sababu hapa tuna kitu fulani. Siku zote tumia watu wa lile eneo unalokwenda.
Katika maoni yao, wasanii hao wamesema hali ngumu ya kifedha inachangia kwa kiasi kikubwa kuzalisha filamu zisizofikia viwango vya kimataifa.
Mwingine sio wa kwao kabisa, sio mkubwa tu, mwingine unaona kabisa kama sio wa kwao kabisa, lakini kwa vile tu ya mapenzi yao ya sanaa labda wanaona wanataka kupeleka hivi.
Ninachoomba kwamba kwa wale wahusika tutafutiwe eneo ambalo itakuwa limejitenga zuri kwa ajili ya kufanya filamu zetu. Kwa mfano tukishafanya filamu na filamu si inakuwa ina bajeti yake, na tutakuwa tunafanya filamu kwa kujua kwa utaratibu ambao upo. Kwa hiyo wao watakuwa wanakata kodi yao.
Mafunzo hayo ya siku 10 yanayoendelea yameandaliwa na Ofisi ya Haki Miliki Zanzibar kwa malengo ya kuwaongezea uwezo waandaaji wa filamu Zanzibar. Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Salme Mohamed Ali.